Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu Tunda na mpenzi wake Whozu, lakini pia tutakuja tugusie kwamba stori hii bwana, watu wameileleti, yani watu wameichukua na kuanza kuunganisha matukio ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kabla tujafika huko, hebu kwanza tuanzie huku. Hivi unakumbuka kipindi kile ambapo Whozu alionekana analialia sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa design kama na mangeongeo hivi, au sio? Zile rasta zake ambazo aga nazo zimenyolewa, au sio? Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba nini ambacho kimemfanya Whozu hizi rasta zake ziweze kutoka kichwani, kwa sababu kwanza zinaonekana zimenyolewa, alafu ule mnyoo ni mnyoo yani wa hovyo hovyo, sio kwamba labda ameenda saruni akaenda kunyoa na vitu kama vile. Kwa hiyo watu wakaanza kujiuliza kwamba nini ambacho kiko behind kinachomfanya huyu Whozu aonekane katika muonekano huo. Stori kubwa ni kwamba Whozu mwenyewe alikuja akasema kwamba kabla kwanza ya Whozu kusema, kuna maneno ambayo alisikika kwamba Whozu aliitwa na Tunda aende nyumbani kwake kwa sababu hao walikuwa ni wapenzi. Tunda alikuwa ni mpenzi wake Whozu. Kwa hiyo Tunda akamuita kwamba Whozu aende nyumbani kwake. Sasa baada ya kufika pale, kumbe bwana Tunda siku hiyo kulikuwa na watu ambao walikuwepo pale design sijui na wenyewe walikuwa na date naye na vitu kama vile, au sio? Kuna mwanaume ambaye alikuwepo pale ambaye alikuwa na date naye pia. Sasa baada ya Whozu kufika pale, basi ikawa valangati kwa sababu ni mafahali wawili ambao wamekutana katika zizi moja. Sasa alikaanza valangati, yule jamaa akaita wenzake wakaja na mapanga, mashoka, manini, alafu at the same time pia yule alikuwa sijui na bastola, unaona. Kwa hiyo akawa design kama kamkalisha Whozu, akakaa kimya kabisa, akatulia. Kwa hiyo walipofika pale wakaanza kutembeza kipigo kwa Whozu. Unaona jinsi ambavyo mapenzi yanauma, kwamba wewe unakuwa na mpenzi wako ambaye unaamini kwamba maybe uko peke yako, mtu yoyote hamna ambaye anaweza kukupindua kwenye kiti, labda nakupenda na show love kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Kumbe bwana, wanawake nyuma pazia, muda mwingine unaweza ukawa unahangaika huku na kule, kumbe bwana mwenzako anakusaliti, au sio? Kwa hiyo ndo kilichotokea kwa Whozu, akachezea kichapo kweli kweli. Kwa zile rasta zote wakawa wamezinyoa tena kwa panga. Sasa kesho yake Whozu akaonekana yupo katika muonekano tena, si unajua Whozu ni mtu fulani hivyo vituko vituko, au sio? Kwa akachukua hivyo hivyo na mangeo yake akajirekodi video alafu akajiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi sana wanaonekana kumpa pole na vitu kama vile na kumwambia kwamba Tunda hakufai, Tunda hakufai, lakini mwisho wa siku moyo, wanasema moyo ni kichaka, moyo wa binadamu ni kichaka. Wewe unaweza ukaona kwamba sehemu ile Whozu hakumfai, lakini kumbe yeye anapapenda. Sasa ndo hivyo hivyo kilichotokea hata kwa Tunda na Whozu. Whozu baada ya kuchezea hivyo vipigo vyote, lakini bado akaenda kumbembeleza mpenzi wake Tunda, wakarudiana na mapenzi yakaendelea, au sio? Watu wengi sana waliweza kushangazwa na hicho kitu, lakini ukishapenda mtu ni vigumu sana kumwacha bila sababu ya msingi. Hata kama umemkuta na mpenzi mwingine umechezea kichapo, lakini kama unampenda unampenda tu. Kwa hiyo Whozu alibahatika tena kurudiana na Tunda, hadi sasa hivi wapo katika mahusiano. Lakini hivi juzi juzi tena ilisemekana kwamba Tunda akapata mwanaume mwingine. Unaona kwamba Tunda akapata mwanaume mwingine, na huyu mwanaume bwana wanadai kwamba ni mwanaume ambaye anatoka na Tunda, alafu ni Nigeria na vitu kama vile. Sasa watu wengi sana walikuwa wanampa pole Whozu na kumwambia kwamba Whozu, tulishakuonya, tulishakwambia kwamba kwa Tunda wewe hapakufai, unaona. Lakini Whozu akawa king'ang'anizi hadi sasa hivi anaonekana kutendwa kila mara. Lakini kumbe bwana, nyuma pazia ni kitu ambacho tulikuwa tukielewi. Kadri siku ambavyo zilikuwa zikizidi kwenda ndivyo hivyo hivyo pole za watu zilikuwa ni nyingi sana kwa Whozu, na Tunda alikuwa katulia tu, yani yeye hakutaka kusema chochote kile. Sasa leo nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Tunda, nimekuta ameposti picha, ni video ile ambayo inamuonesha wa Whozu akiongea na yule jamaa ambaye ilisemekana na date na Tunda. Unaona, sasa watu wakaanza kujiuliza, mbona sasa tena hawa ambao wanaonekana kwamba huyu jamaa anaonekana amemchukua Tunda na Tunda alikuwa ni mpenzi wa Whozu, mbona wanaonekana wanaongea tena wana furaha, wako pamoja? Unaona, kumbe kitu ambacho alikiandika pale Tunda kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hicho kitu inaonyesha kabisa kwamba yeye pamoja na yule jamaa walikuwa hawapo kimapenzi.
Au sio? Ya, walikuwa na project zao zingine kabisa, lakini watu wakawa wamechukua kama yule jamaa anadate na Tunda, au sio? Ya, ni kitu ambacho aliweza kukiandika pale Tunda ni kwamba nimepitia misukosuko, nimepitia manyanyaso, nimetukanwa kwa sababu ya mimi kuwa karibu na wewe, lakini natumaini tumefanya kazi vizuri na tumemaliza kazi yetu. Unaona kwamba amepitia vitu vingi sana, lakini anachomshukuru Mungu ni kwamba kazi imeenda vizuri na wamemaliza project yao. That's why tulikuwa tunawaona au tumewaona ameweza kuwaweka kwenye video, yuko yeye Tunda, no, yuko yeye Whozu pamoja na ule jamaa wakipiga stories hapa na pale. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana kimeweza kuwastusha na kuona kwamba kumbe Tunda hajamsaliti Whozu, au sio? Tunda hajamsaliti Whozu na Tunda bado wako pamoja na Whozu, ila yule jamaa tu alikuja kwa sababu kuna project ambazo Tunda alikuwa akizifanya na waliweza kushirikiana vizuri mpaka project imemalizika na yeye amerudi nyumbani, au sio? Sasa tuliweza kuona juzi juzi pia walikuwa wakisherehekea mwaka mmoja kwenye mahusiano, unaona, ya mwaka mmoja wa Whozu na Tunda kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho of course ni kizuri sana kwa sababu wapenzi wengi sasa hivi wanaachana. Yani sasa hivi yani si nani tumemwona Stamina, lakini pia tumemwona Mabesti, wote wameachana na wapenzi wao. Ni sababu tu ambazo sometimes ziko nje ya uwezo wao, au sio? Unakuta tayari. Kwa hiyo kwenye ndoa au kwenye mahusiano kuna mambo mengi sana ambayo pasipo kuyavumilia unaweza kukuta umeachana na mpenzi wako bila sababu ya msingi. Sasa kama hapo hivi kwamba tulipokuwa tukimuona Tunda yupo karibu sana na yule jamaa, pasipo kuelewa kwamba nyuma pazia maybe kuna project inaendelea, kwa sababu Tunda anafanya kazi zake na maybe kazi zake zinaweza zikihitaji mtu fulani akawa naye karibu zaidi hata kuliko mpenzi wake, akaonekana labda wako naye huku, wako naye huku, wako naye huku, lakini watu wakachukulia kitu kile ni kitu tofauti kabisa, au sio? Kama ambavyo Tunda alimshirikisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na yule jamaa, lakini kumbe ilikuwa sio hivyo. Of course ni kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushangazwa nacho, au sio? Kwa hiyo kitu hiki bwana, watu wengi pia wameweza kulileti kwamba unajua Diamond Platnumz ni star, au sio? Ya, anafanya mziki at the same time mpenzi wake Tanasha Donna na yeye sasa hivi kajikita kwenye mziki. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unakuja unaweza kumkuta Tanasha Donna anaim labda yuko kwenye project na msanii fulani ambapo akaonekana yuko very close kuliko hata Diamond Platnumz, au sio? Yaani akaonekana yuko karibu sana na yule msanii kuliko Diamond Platnumz. Na inatokea hiyo. That's why unaweza kukuta labda Diamond Platnumz yuko labda anafanya project fulani na msanii wa kike, akawa karibu sana kwenye maeneo tofauti tofauti, na watu wakamhusisha Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi na yule mwanamke, lakini kumbe sio. Kwa hiyo pia hii changamoto ya kuwa kwenye tasnia moja mwanaume na mwanamke sometimes inakuwa inaleta kitu tofauti kwa mashabiki, lakini kumbe kunakuwa hamna chochote kinachoendelea, lakini mashabiki wanatafasiri tofauti, au sio? Ni mada ambayo imeonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi niko na sio case, sio issue. Ngoja nikusogezee wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online ili uweze kukusanua kwenye kile kitu ambacho kinaendelea. Cha msingi wewe subscribe kwenye channel yetu kama hujasubscribe, lakini pia comment chochote kile ambacho wewe unakionelea kwenye hii au kwenye story ambayo nimeweza kukuletea leo. Ongea chochote hapo chini, mimi nitapita nacho. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, and this is 2gether Online.